Sijui kama umewahi kukijua hiki kitu kwamba kwenye familia ya nyuki kuna malkia ambaye ndio anazaa, ndio responsible kwa uzao wote ule. Lakini umewahi kujua kwamba ili malkia aweze kutoa mayai lazima akutane na nyuki dume? Sasa namna ambavyo wanakutana ndicho ambacho nataka nikwambie. Malkia huwa anaruka juu sana. Malkia ni nyuki mkubwa sana, anaruka juu umbali wa juu sana, na kazi ya madume wanaotaka kuweka mbegu kwa malkia, kazi yao ni kushindana kwenda kumfikia, na akishapandwa na mmoja tu biashara imeisha pale. Lakini kitu interesting ni kwamba dume atakayekutana na malkia huwa anakufa baada ya lile zoezi, na nyuki wanajua hilo, madume wanajua hilo sana lakini wanashindana kwenda kufa. Mashindano ya kwenda kufa ya wanashindana, inakuwa ni mapigano makali sana kuweza kupata bahati ya kukutana na malkia. Unafikiri kinachowa motivate kwenda kupambania kufa ni kitu gani? Je, yale maumivu au ile transaction ya kufa kwao ni kitu kizuri? They know kwamba baada lile tendo hakuna atakayeishi na ni mmoja tu, lakini wako so proud na kundi kubwa la nyuki litakaozaliwa kutokana na kile kitendo, na wao hawapo wakati huo, lakini kutakuwa na kundi kubwa la nyuki ambalo kwa namna moja ama nyingine wao wamechagua kuwa ndio sehemu ya mbegu ile. Hii maana yake ni nini? Katika topic yetu hii ya pain, kuna wakati kuna maumivu fulani ni kama zawadi kwako. Ni maumivu ambayo yanakuvusha kwenda kwenye hatua lingine, na hii naiita gift of pain. Hii ni kanuni ya gift of pain. Hii ni zawadi ya maumivu ambayo unajipa wewe mwenyewe, unayakimbilia. We kumbuka, kuna maamuzi magumu umeyafanya ambayo yalikuumiza sana, lakini pengine leo unajisifu kwamba I wish ningekuwa na ujasiri huo kila siku. Kuna nyakati umepita ambazo unasema hivi, yule ni mimi? Lakini kilichokufanya uvuke ni nini? Sio kwamba yale maumivu yalikuwa madogo, pengine ni maumivu makali kuliko nyakati zingine zote, lakini you know what? Ni kile ambacho unakivuna na yale maumivu ndicho kinachomata. Watu wengi tunakosea hapa, tuna focus kwenye maumivu, lakini tunaacha kufocus kwenye matokeo ya maumivu. Hii ndiyo kanuni ambayo mama zetu inawaongoza wanapovumilia uchungu wakati tunazaliwa. It's so painful. Mi sijui, inasimuliwa tu, lakini I know it's so painful. Lakini kwa nini wanavumilia? Wanaamua kujipa zawadi ya ule uchungu kwa sababu kuna kitu kikubwa. Kwa hiyo ukianza kuyatazama maumivu katika fremu hii hapa, kuna baadhi ya maumivu utayakumbatia na wala hutaumia, kwa sababu unajua hii ndio zawadi, na bahati mbaya sana hawezi kukupa mtu mwingine yoyote. It's only you who can give yourself that gift. Ni wewe peke yako unaweza kujizawadia, na kimsingi unaweza kujizawadia kwa kiwango unachoona kinastahili. Bahati mbaya sana watu wengi tukipata hili bando la maumivu ambalo ni muhimu kwa sisi kuweza kuvuka, tunalimega, tunachukua kidogo kipande tunaacha, na yale yaliyokusudiwa na haya maumivu tunashindwa kuyaachieve. Kwa hiyo natamani hii fremu ikuongoze kwenye chochote unachokipitia sasa hivi, kwenye maumivu yoyote uliopitia huko nyuma ambao pengine yamebaki kwenye moyo wako na yanakuumiza, pengine kwenye aina yoyote ya maumivu yatakayokuja mbele yako, hebu yaweke katika hii frame kwamba hii ni zawadi na kuna Hii ni zawadi ambayo natakiwa nijipe mimi mwenyewe. Kwa sababu gani? Nitaluzi vitu fulani, lakini what will I gain? Nitagain nini? Ukifocus kwenye kile unacho gain, utaona sometimes pain is a gift. Pain ni zawadi unayojipa wewe mwenyewe kwa ajili ya kuweza kucross stage fulani. Pain ni daraja ambalo linakuvusha kwenda kwenye hatua nyingine, na wala sio mkosi wala sio balaa. Sasa kadiri unavyokwepa pain, ndivyo unavyochukua pain yako kujiandikia maumivu makubwa zaidi. So kamata hii kama pain is a gift. Ni gift ambayo tunajipa sisi wenyewe. Na hata unapoamua kwamba leo nijibane, mwezi huu sifanyi hiki na hiki kwa sababu nina lengo fulani, hiyo ni maumivu, ni zawadi unajipa. Mwezi huu sitanunua hiki na hiki na hiki na hiki na hiki kwa sababu nataka nivumilie, niende. Ndio kanuni pia ambayo inatukuta tunapofunga. Unaamua ujipe zawadi ya maumivu ya njaa kwa sababu kuna hatua kubwa. Kwa hiyo hebu angalia chochote ambacho kimekutesa na kukuumiza sasa hivi, pengine ni zawadi na you need to celebrate. Unahitaji kucelebrate hiyo zawadi na kusema, you know what, this is a gift for me kwa ajili ya kuvuka hatua inayokuja. And this will help you so much kwenye ku overcome challenge mbalimbali ambazo zinakuja mwaka huu, mwakani na katika maisha yako. May God bless you. Kanyaga tuende.